Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa jina la Allah tunaanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wake Muhammadi, sala na salamu ziwe juu ya mtume huyo, pia ziwe juu ya ali zake, wake zake na Waislamu wote ambao watakaomfuata kwa wema hadi kitakaposimama kiyama, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao ambao watakaomfuata mtume kwa wema. Hili ni darasa namba 3 ambalo linalozungumzia kuhusu Maryamu na mwanaye Isa alayhi salam, mama na mtoto wake. Mama ambaye ametajwa ndani ya Qur'ani kwa sifa zilizokuwa nzuri na akapigiwa mfano wa kuweza kuigwa pindi Mungu alipotufahamisha kuhusu waaminifu, alimpigia mfano mama yetu Maryam ambaye ni mama wa Isa alayhi salam, bibi mwenye heshima kabisa. Na mwanaye Isa ni mfano mzuri wa kuweza kuigwa katika ulinganizi wake, katika sheria ambazo amewaletea Bani Israili na mengineyo. Zaidi ya hapo, ni mtume katika mitume watano ambao tumesema kwamba ni ulul azmi minar rusuli. Hili ni darasa namba 3, lakini tukumbushe ya kwamba kwenye darasa namba 2 tuliona kwamba mapenzi ambayo tuliyokuwa nayo kwa kumpenda Maryamu na kumpenda mwanaye ni mapenzi ambayo tumefundishwa na Uislamu kwa kinywa cha Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, na ushuhuda ambao unautushuhudia mapenzi ambayo tuliokuwa nayo ni Qur'ani, kwa sababu kitabu cha Allah kiliteremka kutufahamisha habari za Isa, utume wake, maisha yake na mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima tuweze kuamini utume wao, tuwapende kama jinsi tunavyompenda mtume wetu Muhammadi. Hatumbagui yoyote katika mitume wa Allah kama alivyoweza kutuagiza Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Kwa hiyo ikiwa hatubagui yoyote katika mitume wa Allah, na Isa ni mtume wa Allah, hatumbagui. Mapenzi yake kwetu ni mapenzi ambayo yamethibiti ndani ya mafundisho ya dini yetu. Pia katika darasa hilo tumezungumzia kuhusu uteule wa familia kadhaa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kuchagua familia hizo kuwa na wawakilishi bora katika maisha haya ya dunia. Tukazungumza ya kwamba mtu wa kwanza amechaguliwa kabisa ni Adamu ambaye ameumbwa katika udongo bila kuwepo baba wala mama, akaingizwa peponi, akastarehe, akapewa ruhusa ya kula kila ambacho kinachopatikana humo isipokuwa tu mti mmoja. Adamu alayhi salamu ni mteule wa mwanzo, kisha Nuhu alayhi salamu. Baada ya hapo familia ya Ibrahimu alayhi salam na hatimaye familia ya Imran. Hizi ni familia ambazo zimechaguliwa, na katika familia hizi ambazo zilizochaguliwa na unakutana ya kwamba mtoto ambaye asiyekuwa na baba ameteuliwa kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala, naye ni mama yetu Maryam. Leo tunazungumzia wiladatu Sayyidati Maryam, kuzaliwa kwa mama mwenye heshima kabisa ambaye ni Maryam. Amezaliwa vipi? Kama tulivyozungumza, tunayazungumzia maisha ya huyu mama na mwanaye katika mafundisho ya Kiislamu. Maadama ni binadamu na binadamu wana kawaida ya kuzaliwa, na yeye amezaliwa kama jinsi mwanaye amezaliwa. Sasa Mariam alizaliwa vipi? Mungu anatufahamisha nini kuhusu kuzaliwa kwake? Na hatimaye katika darasa la kesho tutaona alilelewa vipi. Baada ya kwamba amezaliwa, ilibidi aweze kuelelewa. Amelelewa na nani? Utoto wake ulikuwa vipi? Alifanya kipi? Haya ni mafunzo ambayo tunayasoma kwa pamoja ili tuyachukue kwamba ni kielelezo katika tabia zetu. Watoto wetu tuwalee vipi? Katika mazingira ya aina ipi? Isa alipozaliwa kwa mama ambaye asiyekuwa na mume wala hakuweza kuzini na yoyote, halikuwa tu ni jambo la kawaida. Mwenyezi Mungu hakuchukua tu mwanamke yoyote akapachika roho ya Isa ili aweze kuzaliwa, bali ni mwanamke ambaye amelelewa katika malezi mazuri. Lakini kabla ya malezi tutizame amezaliwa vipi na amezaliwa na nani, na hatimaye tutafikia huko kwenye malezi, na hatimaye tuyatizame maisha yake yalikuwa vipi hadi akampata mwanaye Isa alayhi salam, ambao tumezungumza kwamba mama na mtoto tunawapenda. Mama na mtoto wamezungumzwa ndani ya Qur'ani na wamezungumzwa katika hadithi za mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, na mapenzi yetu kwetu ni mapenzi ambayo tumefundishwa na mtume wetu Muhammadi, sala na salamu ziwe juu yake. Wiladatu Sayyidati Maryam, kuzaliwa kwa Maryam. Anasema mwandishi wa kitabu akisema, innahu Imranu sahibu salati bani Israila fi zamanihi, huyu bwana Imrani ambaye aliyeteuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akaichagua familia yake kama alivyoweza kuashiria katika surati Ali Imrani. Anasema huyu bwana sahibu salati bani Israili fi zamanihi, ndiye alikuwa ni imamu wa kuwasalisha wana wa Israeli katika zama za uhai wake, min sulalati Daudi alayhi salam. Huyu baba yake na Maryam ambaye kwa jina anaitwa Imrani ni katika kizazi cha Nabiyullahi Daudu alayhi salam. Wa Imranu al-ismu darun ala rajuli attaqiyu al-khafiyu. Hili jina Imrani ni jina ambalo linaloashiria kwamba ni bwana mcha Mungu, na uchamungu wake si wa kujionyesha, bali ni uchamungu ambao uliokuwa baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi la yakunu mashhuran baina nnasi, si kwamba ni mtu ambaye ye kusali kwake anajionesha mbele ya watu, kutoa kwake anatoa ili watu wamsifu, kulingania analingania ili watu wamsifu, bali anafanya uchamungu ambao uliokuwa baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Sheikh, falaula alhadathu alladhi hadatha lizawjatihi binadhriha wa libnatihi Maryama biwiladatiha Isa alayhi salam wa ikhtiyaru Allahi ta'ala laha litakuna min ashhari nisai fil alamina lama kana liimrani dhikrun liannahu taqiyun khafi. Lau kama kwamba huyu bwana isingelikuwa ni maombi ambayo mke wake ameomba ajili ya kumpata mtoto mwenye kuwa na sifa fulani ambaye ni Mariamu, na Mariamu huyo baada ya kuzaliwa na kukua akawa mwanamke mkubwa, akampata mtoto ambaye ni Isa alayhi salam, akawa ni mteule katika wateule wa ulimwengu. Haya matokeo yote yasingejitokeza, tusingeliweza kuzipata habari za huyu bwana Imrani, kwa sababu yeye uchamungu wake ulikuwa ni uchamungu wa kujitosheleza, wa kujificha, si uchamungu wa kujionesha. Lakini matokeo ambayo yaliyozunguka familia yake imekuwa ni sababu ya yeye kuweza kutajwa. Moja, mke wake ameomba dua ambayo iliyokuwa mashuhuri ndani ya Qur'ani.
Na hatimaye mtoto akazaliwa, akalelewa katika mazingira yaliyokuwa mazuri, na mtoto huyo akampata mtoto asiyekuwa na baba kwa njia ya miujiza. Kwa hiyo hizi zote ni hali ambazo zimepelekea Imrani aweze kutambulika katika ulimwengu. Ummu Maryam, mama yake na Maryam, Hannatu binti Faqud, zawjatu Imrani min khiyari al-abidati. Huyu mama ambaye anajulikana kwa jina la Hanna ni mke wa Imrani, na si kwamba ni mke tu wa kawaida, bali ni katika wenye kufanya ibada kwa wingi, ibada zilizokuwa nzuri, haachi lolote isipokuwa analifanya kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kanat tajlisu dhata yaumi tanzuru ila tairi yut'imu farkhan lahu. Huyu mama siku moja amekaa huku akitizama ndege ambayo inalishiza kitoto chake. Fahanna qalbuha raqiqu lilumuma, moyo wake uliokuwa mwepesi na kujaa mapenzi ukahisi kwamba anataka. Wataharakati nafsuha lilwalad, moyo wake ukatamani uweze kupata kijitoto. Fadaat rabbaha an yahiba laha walada, akamuomba Mola wake aweze kumpa mtoto. Mwanamke yuko katika maisha ya ndoa, anaona kijindege inamlishiza mwanaye na yeye anatamani aweze kuwa na mtoto. Fahadat min saatiha, baada ya maombi akaingia katika hedhi. Falamma taharat ataha zawjuha, baada ya kutoka katika hedhi mme wake akamwingilia. Falamma aiqanat bilwalad qalat la in najani llahu wa wada'tu ma fi batni la aj'alahu muharrara. Alipo nasa mimba na kujua ya kwamba tumboni mwake sasa kuna mtoto, akasema huyu mtoto atakapozaliwa nitamfanya aweze kuwa ni mtumishi wa Mungu. Muharraran ay habisan yakhdimu fi baiti al-Maqdis, kazi yake ni kufanya nini? Ni kushughulikia Mungu ambayo ni Baitul Maqdis. Kwa hiyo mama yake na Maryam alipokuwa na mimba ya Maryam, huyu mtoto aliyekuwa tumboni ambaye hajajua kwamba atakuwa ni mwanamke au ni mwanaume, alimwekea nadhiri ya kwamba inabidi aweze kuwa mfanyakazi wa kuhudumia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal muharraru la ya'malu lidunya, mtoto ambaye anaitwa kwamba ni muharraru hafanyi mambo ya kidunia, yeye ni kufanya mambo ya kiibada. Kwa hiyo Banu Israili walikuwa na tabia ya kuwapeleka watoto zao kuweza kushughulikia mambo ya dini peke yake. Kwa hiyo alipoweka nadhiri, aliweka kwamba mtoto wangu atakuwa ni mfanyakazi wa nyumba ya Mungu, hatojishughulisha na dunia kwa lolote. Kwa hiyo wal muharraru la ya'malu lidunya wala yatazawwaju, hatumiki, hafanyi chochote kwa ajili ya dunia yake wala kuweza kuoa, bali yatafaraghu lilamali lakhira, kazi yake ni kutumikia mambo ya akhira. Yaabudu llaha taala wa yakunu fi khidmati lmabad, kazi yake ni kumwabudu Allah subhanahu wa taala na kuhudumia nyumba ya ibada. Walam yakun muharraran fi dhalika zamani illa alghulman, zama hizo kulikuwa hakuna watu wenye kuwa na hali kama vile hii isipokuwa watoto wa kiume. Mtoto wa kike alikuwa haingii katika hili jambo. Kwa hiyo huyu mama alipokuwa na ujauzito alikuwa anatamani mtoto wake awe ni mwanaume ili aweze kufanya kazi ya Mungu. Faqalat lizaujiha, huyu mama akasema kumwambia mume wake ambaye ni nani? Ni Imrani. Laisa jinsu min jinsi al-anbiya illa wa fihi muharraru ghairuna, hakuna yoyote katika manabii isipokuwa tunaona ya kwamba panapatikana mtu aliyekuwa muharrar.
isipokuwa sisi. Wa inni nadhartu an aj'ala ma fi batni lillahi, nimeweka nadhiri ya kwamba hiki ambacho kilichokuwa tumboni mwangu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa almuharraru, ni atafanya kazi za Mungu wala hatojishughulisha na mambo ya kidunia. Faqala zawjuha, mume akasema kumwambia mkewe, araaita in kana alladhi fi batnika untha, unaonaje kilichokuwa tumboni mwako ikiwa ni kike, akiwa ni mtoto wa kike utafanya nini? Kwa sababu hiyo kazi ambayo unayokusudia iweze kufanywa na mtoto aliyekuwa tumboni mwako ni kazi ambayo inafanywa na watoto wa kiume. Sasa unaonaje ikiwa utakayemzaa atakuwa ni binti? Wal untha aura, kama inavyojulikana mwanamke wa kike, mtoto wa kike ni aura. Fakaifa tasnaina, utafanya nini? Faghtammat lidhalika faqalat inda dhalika idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Mke wa Imrani akasema kumwambia Mola wake, ya Rabbi, nimeweka nadhiri ya hiki ambacho kilichokuwa tumboni mwangu kitakapozaliwa kiweze kufanya kazi ya kushughulikia nyumba yako. Nikubalie maombi yangu, kwa sababu wewe ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Si mwenye kusikia tu maombi ya waja, bali unajua kile ambacho kinachostahiki kwa waja wako. Yani, taqabbal minni ma nadhartu laka, nikubalie ambayo nimeweza kuweka nadhiri kwa ajili yako. Mtoto ambaye nitakayemzaa aweze kuwa ni mtoto wa kushughulikia khidma zinazoambatana na nyumba yako. Inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, nimeweka nadhiri ya hiki ambacho kilichokuwa tumboni mwangu kiweze kufanya kazi ya kwako. Nadharat an yakuna ma fi batniha muharraran khalisan lillahi, anataka hiki ambacho kilichokuwa tumboni mwake kisifanyi chochote kile isipokuwa kiweze kuwa ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa itlaqu almuharraru ala hadha almaana itlaqu tashrifi li'annahu lamma khalasa li khidmati baiti almuqaddasi fakaannahu hurrira min asri dunya wa quyudiha ila hurriyati ibadati llahi ta'ala. Mtu anapowekwa kwa ajili ya kuhudumia mambo ya Mungu na kujiepusha mambo ya kidunia, ni kama kwamba amejiondoa katika utumwa wa kidunia na kuelekea katika uhuru wa kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha huwa taharruru idhan, huu ndio uhuru uliokamilika, kwa sababu wewe hauko isipokuwa kwa ajili ya Mola wako. Mambo ya kidunia na watu wa kidunia hawakushughulishi. Wa maadahu ubudia, kwa sababu vitu vyote visivyokuwa kumnyenyekea Mungu ni kujiingiza katika utumwa wa dunia na watu wa dunia. Wa intaraat fi surati alhurriya, japokuwa jambo hilo utalitizama kwa macho ya kuona ya kwamba wewe uko huru, unakusanya mali, unafanya hiki na hiki, bali utajikuta ya kwamba wewe ni mtumwa wa hizo mali zako, au ni mtumwa wa shahawa zako, au mtumwa wa wale ambao unaokimbizana nao katika dunia. Wa min huna yabdu at-tauhid huwa suratul muthla litaharruri. Kwa ajili hiyo tunaona ya kwamba kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujizalilisha kwake na kutokujidhalilisha kwa kitu kingine chochote ndiyo kuwa huru, uhuru ambao umekamilika. Uko huru pindi utakapojua ya kwamba Bwana wako ni Allah peke yake, mfalme na wengineo hawakutishi, kwa sababu wewe mfalme aliyekuwa katika nafsi yako ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Jilazimisha kushika sheria zake na kujilinda kufanya makatazo yake, wewe utakuwa uko huru katika maisha yako, kwa sababu unajua ya kwamba Bwana ambaye anayekuamrisha wa pekee na ambaye unaichukua amri zake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yataharraru insanu wa huwa yudinu li ahadi ghairi llah, mtu hawi huru pindi atakapokuwa katika maisha yake ni dhalili kwa chochote kile isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kuwa huru, kuwa huru kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kuheshimu sheria zake, utakuwa huru. La sivyo utajikuta ya kwamba wewe ni mtumwa wa dunia, wewe ni mtumwa wa matamanivu ya nafsi yako, wewe ni mtumwa wa watu wengine ambao wanaokusumbua huku na kule, na huku umetoka katika taa ya Mola wako. Kwa hiyo kuwa katika utumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa huru katika dunia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aradat imratu Imran an yakuna ma fi batniha mandhuran lillahi, mke wa Imrani alitaka kilichokuwa tumboni mwake kisifanye chochote isipokuwa kiweze kuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muharraran min kulli qaidi yuqayyiduhu fi hadhihi dunya, aweze kuwa huru kutokana na pingu zozote zile ambazo mtu anawekwa katika maisha ya dunia. Fal insanu qad yakunu hurran min haythu riq, mtu huenda akawa huru kwa sababu si mtumwa, walakin laisa hadha kullu shay, lakini huo sio ndo kwamba amekuwa huru moja kwa moja. Falhurriyatu alhaqiqiyatu lilinsani hiya allati tuharriruhu min quyudi dhulli wal istibadi almanawi. Uhuru wa mwanadamu ni uhuru ambao unamtoa katika udhalili, bi alla tuqayyiduhu shahawatuhu wa maladhatuhu wa alla tasta'biduhu dunya, ili asiwezi kuwa mtumwa wa shahawa zake au kuweza kuwa mtumwa wa dunia. Fa in kana almu'minu hakadha fahuwa alhurru almuhar alkhalisu lillahi, ikiwa mtu ameepukana na matamanivu yake ya kidunia na vyovyote vile ambavyo itakavyomfanya atoke katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndiye mwenye aliyekuwa huru kweli. Wa in lam yakun kadhalika fahuwa abdu dunya wa shahwa, na kama hakujiepusha na hayo, huyo basi ni mtumwa wa dunia na shahawa ambazo anazoziendea. Wa asiru lhawa wa dharura, huyo ametekwa na matamanivu yake. Wabisa hadha alabdu, huyo ni mja mbaya kabisa. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sala na salamu anasema katika maneno yake akimimisha tuweze kujiepusha kuwa watumwa wa dunia, akisema taisa abdu dinari wa abdu dirham wa abdu lkhamisa in utiya radiya wa in lam yuta sakhita taisa wantakasa. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye anayekimbizana na dinari, wakati wa sasa tuseme dolari, yule ambaye anakimbizana na dunia, huyo ni mwenye kuwa katika maisha mabovu kabisa. Akipewa anarizia, na kama hakupewa anasirika, anakuwa sio mwenye kuwa na radhi, anakuwa ni mwenye kuwa katika hali ya sintofahamu. Na ijulikane ya kwamba mwenye kukimbizana na dunia hawezi kutosheka, kwa sababu mwanadamu akipewa mlima wa dhahabu atatamani aweze kuwa na mlima wa pili, na akipewa mlima wa pili atatamani aweze kuwa na mlima wa tatu. Kwa hiyo Kutosheka ndio utajiri ambao uliokuwa wa kweli. Kwa hiyo mama yake na Mariamu pindi alipokuwa na ujauzito alinuia kwamba mtoto wake atakayezaliwa asikimbizani na dunia. Akasema kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ninataka mtoto wangu aweze kufanya kazi ya kwako, fataqabbal minni innaka anta samiul alim, nikubalie maombi yangu Mola wangu, kwa sababu wewe ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Haya ndiyo maombi ya mama yake na Mariamu katika ujauzito, kitoto ambacho kitakachozaliwa kiweze kuwa ni chenye kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anamuomba Mola wake aweze kumkubalia maombi haya. Maombi ya mama yake na Mariamu katika ujauzito, fataqabbal minni innaka anta samiul alim, nikubalie maombi yangu kwa sababu wewe ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Talabat min Allahi an yataqabbala minha nazraha. Wa huna nulahidhu ad-da'fu al-bashari amama al-quwwati al-ilahiyya, fahiya tatlubu min Allahi al-walad al-muharrar, wa ma dhalika tad'u Allaha an yataqabbala minha li'annaha tudriku anna quwwata wa qudrata Allahi ala al-ijabati fawqa da'fiha al-bashari. Alimuomba Mungu amkubalie maombi yake kwa sababu anajua ya kwamba licha ya kwamba yeye ni mdhaifu kama mwanadamu, lakini uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wa kupokea maombi ya wale ambao wanaomuomba una nguvu zaidi ya udhaifu wa kibinadamu ambao unapatikana kwa mama huyu. Kama nulahizu atanasuqu baina alayataini fi khatimatayhima, kama jinsi tunavyoona namna aya hizi zinavomalizika kwa kusema samiun alim, pindi aliposema dhurriyatan ba'duha min ba'di wallahu samiun alim, alipokuwa anazungumzia Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wale zile familia ambazo zilizoteuliwa, akamalizia kwa kusema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Na huyu mama alipomwomba dua alisema fataqabbal minni innaka anta samiul alim, nikubalie maombi yangu kwa sababu wewe ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Haithu khatamat kullu ayati binafsi lismaini min asma'illahi ta'ala as-samiu wal-alimu, lianna Allaha samiu duai, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusikia maombi, wa alimu bilhali, na mwenye kujua hali za wenye kumwomba. Lidha kad taati lijaba ala ghairi ma urida biduai lianna Allaha alimu bil aslahi wal anfau liibadihi. Allah anaweza akamjibu aliyemuomba, lakini akamjibu kwa majibu kinyume na yale ambayo muombaji ameweza kuomba. Kwa nini? Kwa sababu Allah baada ya kwamba yeye ni mwenye kusikia na mwenye kujua, anajua kile ambacho kinachostahiki kuweza kupewa huyu ambaye aliyempa. Kwa hiyo baada ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua ni kipi kinachofaa zaidi, atamchagulia mja wake kile ambacho kinachostahiki kuweza kupewa. Ndiye maana tukaambiwa ya kwamba anapomwomba mja wa Allah akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuna njia za kujibiwa. Ima apewe kile ambacho anachoomba wakati ambapo amekiomba, au apewe badala yake kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anaona kwamba ndicho ambacho inafaa aweze kupewa, au Allah subhanahu wa ta'ala amwakhirishie malipo yake huko akhera kutokana na ujuzi wa kile ambacho anachojua Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe muombe Allah ukiwa na yakini kwamba atakupa kile ambacho unachomuomba, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala ima akupe unachomuomba au akuakhirishie akupe nacho baadaye, au akupe katika maisha ya akhera, au akulinde na balaa ambalo lingeweza kukukumba kwa Kwa sababu ya maombi ambayo umemuomba, badala ya kukupa kile ambacho ulichomuomba, anakulinda na balaa ambazo zingeweza kukukuta. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusikia maombi ya waja na ni mwenye kujua ni kipi ambacho kinachostahiki kuweza kuwapa. Kwa hiyo huyu mama aliomba maombi na baadaye akazaa, lakini alipozaa alizaa mtoto wa kike, hakuzaa mtoto wa kiume ambaye angefanya yale yote ambayo alitamani mtoto huyu kuweza kufanya, ambayo ni ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Baitul Maqdisi. Wa inni wada'tuha untha, nimemzaa mtoto wa kike. Fi baiti mutawadhi min albuyuti almuhitatu bi Baiti almaqdis qalabat alqabila tilka almawludatu fi yadiha wa hiya tanzuru ilayha fi dhuhuri wa tatasaalu hal hiya hayyatun am annaha tatawaham. Huyu mama ambaye aliyemzaa huyu binti karibu na nyumba ambazo zimezunguka Baitul Maqdisi, huku anamtizama huyu mtoto akisema, je, nimezaa kweli mtoto mwenye kuwa hai? Falmauludatu lam tabki kasairi lmawalid, kwa sababu mtoto alipotoka katika tumbo la mama yake hakulia kama jinsi watoto wengine huwa wanalia. Kawaida mtoto anapozaliwa ana kawaida ya kulia, na hapo ndipo watu wanajua ya kwamba ni mzima, yuko hai. Lakini Mariamu alipozaliwa hakulia kama watoto wengine. Kwa hiyo huyu mama ambaye amemzaa huyu mtoto yuko katika kujiuliza, je, nimemzaa mtoto mwenye kuwa hai? A'tatha ummuha allati kanat tusabbihu llaha wa tabtasimu ibtisamata munhika baada halati abirati min at-ta'bi lam talbith an tahawalat ila huzni likauni almawludatu untha. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rrajim. Huyu mtoto alipozaliwa baadaye ikadhihirika ya kwamba yuko hai. Huyu mama hatimaye akaona ya kwamba si mtoto wa kiume, alisema ya Rabbi inni wada'tuha untha, nimezaa mtoto wa kike. Wallahu a'lamu bima wada'at, na Mungu anajua ni kipi ambacho amezaa. Walaisa dhakaru kal untha, mtoto wa kiume si sawasawa na mtoto wa kike. Mtoto wa kiume si kama mtoto wa kike, au mtoto wa kike si kama mtoto wa kiume, kwa sababu wanatofautiana kimaumbile na wanatofautiana kimajukumu. Yeye alitaka mtoto wa kiume kwa sababu ndiye anaweza kumudu majukumu ambayo ameweka nadhiri aweze kufanya, lakini mtoto wa kike hawezi kumudu majukumu hayo. Pamoja na hivyo, mama huyu akasema, wa inni samaituha Maryam, nimekwisha kumpata mtoto wa kike, ninampanga jina lake ni Maryam. Mama akampa jina mtoto wake kwamba ni Maryam. Wa inni uidhuha bika, mtoto huyu ninamlinda, wa dhuriyataha minashaitani rajim, ninakuomba uweze kumlinda mtoto huyu na kizazi chake wasiwezi kukurubiwa na shaitani. Kwa hiyo huyu mama anamwombea Mariamu yeye na kizazi chake waweze kuwa mbali na shaitani kabisa. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha, alipomzaa alisema nimezaa mtoto wa kike. Wa huna ya'taridu istirsalaha rabbul alamin biqawli wallahu a'lamu bima wada'at. Hili neno ambalo inalosema wallahu a'lamu bima wada'at, Allah anajua ni kipi ambacho alichoweza kuzaa. Ta'dhima liwaladiha, alitaka kuonesha ya kwamba hiki ambacho kilichotoka tumboni mwake ni kitukufu.
Fallahu a'lamu minha binafasati ma wada'ati, kwa sababu Allah anajua kiundani kile ambacho kimeweza kuzaliwa. Waman fawwada amrahu ila Allahi la yanbaghi an yataaqaba tadbirahu, yule ambaye ametanguliza mambo yake na kuyaweka katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi ayaache katika mikono ya Allah, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atajua ambacho atakachofanya kilichokuwa kizuri kwa ajili ya hiki ambacho kilichoweza kuombwa. Wa in kana min kalamiha fahuwa yadullu ala anna tilka almar'a kanat mustaghriqatu fi ma'rifati jalalillahi. Ikiwa hili neno wallahu a'lamu bima wada'at, ikiwa si kauli ya Allah bali ni maneno kutoka kwa mama yake na Maryamu, hii ni dalili ya kuonesha ya kwamba huyu mama alikuwa anajua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake umejaa katika moyo wake. Alimatu bi anna ma yaf'aluhu rabb bil abdi khairu mimma yuriduhu al-abdu li nafsihi, alikuwa anajua ya kwamba kile anachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya mja wake ni bora kuliko kile ambacho mja anakitamani yeye. Ikiwa amepewa mtoto wa kike na hali ya kwamba alikuwa anaomba mtoto wa kiume, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana ujuzi wa hali ya juu wa kujua ya kwamba anachofaa kuweza kumpa huyu mama ni mtoto wa kike na si mtoto wa kiume. Kana hamluha untha, mimba yake ilikuwa imebeba mtoto wa kike, haikuwa imebeba mtoto wa kiume. Wasiyaqul qissatu yushiru ila annaha anjabati untha min qabli. Ukizingatia haya mazungumzo yaliyokuwa ndani ya Qur'ani ya huyu mama akiomba mtoto wa kiume na alipozaa akazaa mtoto wa kike, kisha akanungunika kwa kusema kwamba amezaa mtoto wa kike, ni dalili fika ya kuonesha ya kwamba kabla ya hapo alikuwa na mtoto wa kike mwingine. Wa hiya allati tazawajaha Zakaria alayhi salam lamma kabirat, na huyu mtoto wa kwanza wa kike ambaye aliyekuwa ni mtoto wa mama huyu alikuwa ni mke wa Zakaria, kwa sababu Zakaria mke wake ni dada yake na Maryam katika kauli moja, katika kauli za ulama, au ni mama yake mdogo na Maryam katika kauli ya pili, katika kauli za ulama. Kwa hiyo tukichukua kauli ambayo inayosema ya kwamba Zakaria ni mume wa dada yake na Maryamu, ni kwamba huyu mama ambaye ni mama yake na Maryamu tayari amekwisha kuzaa mtoto wa kike, alitamani aweze kuzaa mtoto wa kiume. Walaalla imratu Imrani kanat ta'mal an yakuna ma fi batniha dhakara liyasluha an yakuna mandhura lillahi. Huyu mama alitamani kilichokuwa tumboni mwake iweze kuwa ni mtoto wa kiume ili aweze kufanya kazi ambazo amewekea nadhiri kwa ajili yake. Walakina lam yakuni al-amru kama tawaqqati imratu Imran, lakini mambo hayakuwa kama jinsi alivyotaka huyu mama. Falamma kana mauluduha untha, pindi mtoto aliyezaliwa akawa ni mtoto wa kike, qalat mutahassira, akasema huku amesononeka, walaisa dhakaru kal untha, mtoto wa kike si sawasawa na mtoto wa kiume. Nimetamani nipate mtoto wa kiume lakini sikumpata mtoto wa kiume, nimepata mtoto wa kike. Limadha, kwa nini alikuwa katika hali kama vile hii? Lianna bani Israil kanu fi dhalika zamanu yandhuruna libaiti lmaqdisi khudaman min auladihim, kwa sababu watu wa zama hizo walikuwa na tabia ya kuchukua watoto zao waweze kuwa watumishi wa nyumba ya Mungu. Na kwa ajili hiyo Mariamu akataka na yeye mwanaye aweze kuwa katika hawa watumishi wa nyumba ya Mungu. Haya yanapatikana katika kitabu cha Ibn Kathir Al-Bidaya wa Nihaya, juzu la pili, ukurasa wa 419. Sasa Hakumpata mtoto wa kiume. Idh lam yakun yasluhu likhidmati baiti lmaqdisi illa dhukran, ambaye hawezi akatumika katika nyumba hiyo isipokuwa ni mtoto wa kiume. Alladhina yatahammaluna mithla hadha alamal, kwa sababu watoto wa kiume ndio ambao wanaoweza kumudu hizi kazi ambazo zinazofanyika katika nyumba ya Mungu. Fakhidmatu baitillahi tahtaju ila mazidi min aljuhdi walquwa, kwa sababu kushughulikia nyumba hiyo ya Mungu inabidi mtu aweze kuifanya bidii iliyokuwa kubwa na majuhudi ya hali ya juu. Waljildu watahammulu yabdhulu fihi sahibuhu kathiran min ataqati albadaniya. Wa inni samaituha Maryam. Huyu mama alipozungumza ya kwamba amempa jina la Maryam huyu aliyezaliwa, ibada antafajaati imratu Imran bilmauludati aluntha, ni baada ya kwamba ameona kilichotoka tumboni mwake kwamba ni kike. Ma labithat an istadrakati mazharati ridha attam, baada ya kwamba amesononeka huko mwanzo akawa ni mwenye kulizia. Makadara yamekusha ukadiria, utakuwa na mtoto wa kike, hautokuwa na mtoto wa kiume. Sasa utabaki umesononeka? Hapana. Akawa ni mwenye kulizia kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria. Fakhtarat libnatiha afdala asma'i dhalika zamani, huyu mama akamchagulia binti wake jina lililokuwa lizuri katika majina ya watu wa zama hizo. Kwa hiyo hakumpachika tu lujina lwa aina yoyote, bali amemchagulia jina. Faqalat, akasema, wa inni samaituha Maryama, nimempanga jina la Maryam. Hili lilikuwa ni jina lizuri. Samatha Maryama, alimpanga kwa jina la Maryam tayammunan bibulughiha ghayati salahi wal islahi. Kwa nini alimuita Maryam? Alimuita Maryamu ili ataraji ya kwamba atakuwa ni mtoto mwema ambaye anayeleta suluhu katika ulimwengu. Adif ila dhalika anna isma Maryama fil ibriya, yani alabidatu au at-taia. Hili jina la Maryam katika lugha ya Kiebrania maana yake mwenye kufanya ibada kwa wingi na mwenye kutii. Kwa hiyo alichagua hili jina la Maryamu ili aweze kumpanga mtoto wake lije kuwa na ile ile maana ambayo aliyokusudia. Alikusudia mtoto wake wa kiume atakapozaliwa afanye kazi ya Mungu. Sasa alipozaa mtoto wa kike ambaye asiyeweza kufanya kazi na kuwa na majukumu kama majukumu ya kiume ambao wanahudumia nyumba ya Mungu, akamuita Maryamu, ambayo jina lenye kuwa na maana ya kufanya ibada, jina lenye kuwa na maana ya kumtii Mola, ili ibaki ya kuonesha ya kwamba huyu binti japokuwa amekuja ni binti, hakuja ni mvulana ambaye angefanya kazi ya Mungu, ninataka aweze kuwa ni mwenye kufanya ibada na mwenye kumtii Mola wake. Kama jinsi angekuwa ni mwanaume, angekuwa kazi yake tu ni kufanya ibada na kuhudumia nyumba ya Mungu. Qala Zamakhshari, anasema Zamakhshari, huyu ni mfasiri katika wafasiri wa Qur'ani, fa in qulta falima dhakarat tasmiyataha bi Maryama lirabbiha qultu li anna Maryama fi lughatihim bimana al-abida fa aradat bidhalika at-taqrib wat-talabu ilayhi an ya'simaha hatta yakuna fi'luha mutabiqa lismiha wa an yasduqa fiha dhannuha biha ala tara kaifa atba'atuhu talabu al-i'adhata laha waliwaladiha mina shaitani wa ighwaihi. Huyu mama alimpanga mtoto wake Maryamu ili aweze kuwa sawasawa na jina lake, aweze kufanya ibada kama jinsi jina lake linamaanisha ya kwamba ni mfanya ibada. Sunaona ya kwamba Baada ya kwamba amezungumza ya kwamba amemzaa mtoto wa kike, amesema e Mungu, mlinde mbali na shaitani na ukilinde kizazi chake na shaitani, kama dalili ya kuonesha ya kwamba anataka mtoto huyu aweze kuwa ni mfanya ibada. Walialla yuudhina haluha alladhi qad yadhharu fihi shay'u min alkarahia akkadat imra'atu Imran ridaha bima qaddara Allahu ta'ala laha. Huyu mama baada ya kwamba alikuwa ni mwenye kuchukia au mwenye kusononeka kwa kuzaa mtoto wa kike, akawa ni mwenye kuwa na ridha yenye kutimia. Walidhalika intaqalat ila duai laha, kwa ajili hiyo ametoka katika mambo ya kusononeka na kusema ya kwamba nimezaa binti, akaanza kumwombea. Adalu ala almahabbati waridha, ili kuonesha ya kwamba ana mapenzi na mwanaye na ni mwenye kulizia kile ambacho alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zaidi ya hapo, liyahmi Allahu ibnataha wa yu'idhaha min sharri shaitani, anataka binti wake aweze kuwa katika himaya ya Allah, asiuziwi na shaitani, aweze kuwa ni mwenye kuzungukwa na inaya arrabbaniya. Wa hadha min quwwati imaniha billahi wa i'timadiha alayhi. Hii ni kuonesha ya kwamba huyu mwanamama alikuwa na imani na ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kumtegemea kweli. Faqalat wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, akasema mimi ninamlinda mwanangu ambaye nimemzaa huyu binti, ninamlinda kwako asikurubiwe na shaitani, na pia vile vile kizazi chake ninakilinda kisikurubiwe na shaitani. Waman yataamalu fi hadhihi almunaja alkhalida wama qablaha, yule ambaye anayetizama haya maneno kwa kina, namna huyu mama anamlilia Mola wake kuhusu binti wake ambaye amemzaa, na akatizama yale ambayo yaliyoweza kuzungumzwa kabla ya hapo, yaarifu alhala allati kanat alaiha hadhihi almar'atu alazima, atafika anajua huyu mama alikuwa katika hali ipi, uchamungu wake ulikuwa ni uchamungu wa hali gani. Huko mwanzo alitaka atakachokizaa kiweze kuwa kwa ajili ya Allah, na baada ya kukizaa akaomba kiweze kulindwa mbali na shaitani, na hata kizazi chake kiweze kulindwa na mbali na shaitani. Halul insi walwid walmubasharatu walqurbi wayajidu duai albasit walmunaja alyasira fi alibara allati la takallufu fiha wala taqidu munajatu man yahisu annahu yuhaddithu qariban wadudan samian aliman mujiba. Ukisikia hii dua ambayo huyu mama anamuomba Mola wake na kumwombea binti wake, utahisi ya kwamba ni mama ambaye anajua uwezo wa Allah, anajua ya kwamba Allah ni mwenye kutoa, na anajua ya kwamba Allah anawasikia wenye kuomba, na anajua ya kwamba Allah hayuko mbali na wale ambao wanaomuomba. Anajua ya kwamba Allah ni mwenye kusikia, anajua ya kwamba Allah ni mwenye kujua, na anajua ya kwamba Allah ni mwenye kuwa na mapenzi na waja. Huyu ni mama wa Maryam, anamzaa binti, na huyu binti anapewa kwa jina la Maryam, jina ambalo katika lugha ya Kiebrania maana ya Maryam, jina la pekee ambalo utalikuta limetajwa ndani ya Qur'ani. Kuna wanawake wengine wametajwa ndani ya Qur'ani, lakini hawakutajwa kwa jina moja kwa moja, wametajwa kwa sifa au kwa kunya, kama vile Ummu Musa. Huyu ni mwanamke ametajwa ndani ya Qur'ani. Wa mraatu Firaun, mwanamke wa Firaun ametajwa ndani ya Qur'ani. Wa mraatu Nuhi, mke wa Nuhu ametajwa ndani ya Qur'ani, lakini kwa sifa kwamba ni mke wa fulani, ni mama wa fulani. Lakini Maryamu pindi alipozaa Zungumzwa ndani ya Qur'ani aliitwa kwa jina moja kwa moja Maryam, hakuitwa kwamba Ummu Isa. Kwa nini? Walhikmatu fihi anna almuluka walashrafa la yadhkuruna haraira zawjatihim biasmaihinna, wafalme pindi wanapowaita wake zao hawawaiti kwa majina yao moja kwa moja, bali yuknuna anhum bil ahli wal iyadi fa idha dhakaru al imaa lam yaknu wa lam yahtashimu ani tasrihi. Lakini hao wafalme pindi wanapowaita wanawake wengine ambao wasokuwa wake zao, kama wanawaita kwa majina yao kama vile vijakazi. Falidha sarraha bismiha ishara ila annaha amatun min imaillah. Kwa hiyo jina la Maryam kuja kwa tasrihi moja kwa moja bila kuwa na kunia ya kusema huyu ni mama fulani, bali ameitwa kwa jina lake moja kwa moja, ni dalili ya kuonesha kwamba huyu ni kijakaza cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wabniha abdu min abidillah, na mwanaye ni mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Raddan ala alghulati alladhina qalu fi Isa wa ummihi ma qalu, ili Allah subhanahu wa ta'ala awarekebeshe wale ambao walioweza kumfanya Maryam na mwanaye Isa kwamba ni vitu vilivyokuwa mbali kabisa na kuvipa uungu, na hali ya kwamba hawastahiki kuwa wa Mungu, bali ni viumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Mama ni kijakazi cha Allah na mtoto wake ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mama baada ya kumzaa alisema, inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim, ninamlinda huyu mtoto ambaye nimemzaa na vitoto ambavyo vinavyoweza kutoka katika kizazi chake, ninavilinda visiwezi kuguswa na shaitani. Waqad istajaba Allahu duaa imraati Imrani, Allah akapokea maombi ya huyu mama. Fa'aadha Allahu ta'ala Maryama minashaitani wa a'adha dhurriyataha, Allah akamlinda Maryam asikurubiwe na shaitani na akakilinda kitoto chake kisikurubiwe na shaitani, kizazi chake hakikurubiwa na shaitani. Wa hiya ibnuha Isa. Kipi kitoto ambacho tunachokusudia? Mtoto wake Isa. Yeye mama hakukurubiwa na shaitani wala Isa hakukurubiwa na shaitani. Falam yakun lishaitani sabilun ala Maryama wabniha Isa, shaitani hakuweza kupata sehemu ya kupenya kwa ajili ya kumshawishi Maryamu wala Isa. Walam yakun lahu sultanu alaihim fahafidhahumullahu min waswasihi. Allah amemhifadhi Maryam na akamhifadhi Isa dhidi ya nini? Ya vishawishi ambavyo shaitani huwa anawashawishi waja. Bal inna shaitana lam yamas Maryama hina wiladatiha, shaitani hakuweza kumgusi Maryamu pindi alipozaliwa. Hifadhi ya Mungu kwa Maryamu ilimhifadhi Maryamu pindi alipozaliwa, shaitani hakuweza kumkurubia. Walam yamas Isa aidan hina wiladatihi, na pindi Isa alipozaliwa shaitani hakumkurubia. Wasarraha lana bihadhihi alhaqiqa rasuluna alhabibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nani ambaye ametuambia habari hizi kwamba shaitani hakumgusi Isa wala kumgusi Maryamu? Mtume Muhammad. Yeye ndiye ambaye anasimulia habari hizi kwamba Maryamu alipozaliwa, Isa alipozaliwa, hawakuweza kuguswa na shaitani. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abu Huraira ni kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, ma min bani adama mauludu illa yamasuhu shaitanu hina yulad, hakuna mtoto yoyote anayezaliwa isipokuwa shaitani anakuja kumkurubia na kumgusi. Fayastahillu sarikhan min masi shaitani, mtoto analalamika pindi shaitani anakuja kumgusi wakati wa kuzaliwa. Ghaira Maryami wabniha, isipokuwa watoto wawili Mariamu na mwanaye, shaitani hakuwagusi. Thumma yaqulu Abu Huraira, kisha Abu Huraira alipokuwa anasimulia hizi habari akasema, waqra'u in shi'tum, ikiwa mnataka kuthibitisha hayo someni katika kitabu cha Mungu, mtakutana na kauli ya Mungu inasema, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. Kijitoto hiki Mariamu ambacho nimezaa na vitoto ambavyo vinavyoweza kuzaliwa na huyu mama, ninakuomba ya Rabbi uwalinde mbali na shaitani. Kwa hiyo hii ikawa ni dalili fika kwamba shaitani hakuwakurubia pindi walipozaliwa katika utoto wao Mariamu na mwanaye Isa. Yufassiru lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadha alhadithi sirru bukai almauludi indama yakhruju min batni ummihi. Mtume anatufahamisha kwa nini mtoto huwa analia pindi anapozaliwa. Fayubayinu annahu bisababi masi shaitani lahu, ni kwa sababu shaitani anakuja kumfanyia masi. Watanuhu fi badanihi, anamchoma katika mwili wake. Hinaha na'lamu anna al'adawata baina al-insani washaitani mutaassila wa anna shaitana harisun ala idhai al-insani wa ibadihi anillahi wa anna Allaha jalla lahu ba'd wa anna Allaha ja'ala lahu ba'd al-qudrati imtihana min Allahi lil-insani. Tunajua ya kwamba uadui wa shaitani ambao anaomfanyia mwanadamu ni uadui ambao una muda mrefu sana, toka kuumbwa kwa Adamu alayhi salamu mpaka wakati wa sasa. Lakini vile vile tunajua ya kwamba shaitani yeye anataka kumuuzi mwanadamu kwa hali na mali, na Allah subhanahu wa ta'ala amempa baadhi ya uwezo ili kuweza kumpa mtihani mwanadamu. Shaitani anaweza kukuuzi na kukufanyia mazira, lakini yote hayo hawezi kuyafanya isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah kwa nini amempatia uwezo wa kufanya jambo hilo? Ni kwa sababu aweze kukujaribu wewe mwanadamu, utabaki katika njia iliyonyooka au utakwenda katika njia ya shari. Wako wale ambao wakiudhiwa na mashaitani na vitimbi wanavyofanyiwa, kulikoni kuthibiti katika njia ya tauhidi iliyokuwa salimu, wanamfata shaitani moja kwa moja, na huu ni mtihani ambao wanakuwa wamefeli. Shaitani anapokuuzi na kukuletea vishawishi vya aina yoyote, inabidi uweze kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na usimame kidete katika njia ambayo iliyokuwa sahihi. Na hapa tunaona ya kwamba watoto wote tunapozaliwa shaitani huwa anatufanyia vitimbi, isipokuwa watoto wawili, Mariamu na Yesu, Mariamu na Isa. Watoto hao pindi walipozaliwa shaitani hakuwakurubia. Anasema Zamakhshari katika kitabu chake, kullu mauludin yatmau shaitanu fi ighwaihi illa Maryama wa ibniha, watoto wote wanaozaliwa shaitani anataraji kuweza kuwapoteza isipokuwa Mariamu na mwanaye. Fa innahuma kana maasumaini, hao watoto wawili walikuwa wamelindwa na Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya vishawishi na vitimbi vya shaitani. Wakadhalika kulla man kana fi sifatihima. Vile vile Zamakhshari yeye anazungumza ya kwamba wale ambao waliokuwa katika sifa na hali za hawa watoto wawili vile vile wanaweza kulindwa na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, shaitani asiwakurubii. Kwa nini amesema ni maneno haya Zamakhshari? Kwa sababu amesema shaitani alisema katika maneno yake, la ughuyannahum ajmain, nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wateule. Wale wateule siwezi kuwakurubia.
Amma Maryamu wa Isa faqad hamahuma Allahu min hadhihi ta'natu shaytaniya, Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kulinda Isa na mama yake Maryamu wasiwezi kuguswa na hili jambo ambalo shaitani huwa anawafanyia watoto wachanga pindi wanapozaliwa. Walaalla asidqu alladhi raahu Allahu fi qalbi ummi Maryam, huenda ukweli ambao mama yake na Maryamu ameweza kuthibitisha mbele ya Mola wake na Allah akaona ukweli huu, ndio ilikuwa sababu. Huwa alladhi kana dai lilijaba, huenda ilikuwa ndio sababu ya kujibiwa maombi yake, mtoto wake akalindwa na shaitani na kizazi chake vile vile kikalindwa dhidi ya shaitani. Wa hadha yuallimuna wujuba taasi bisunani al-anbiya'i biduai lilmauludi wa i'adhatihi mina shaitani. Na hapa tunaona sunna ya mitume ambayo walikuwa wakifanya kuwaombea watoto dua ya kuwalinda mbali na shaitani, wa ikhtiyaru lismi tayyib, na kuwachagulia watoto majina yalokuwa mazuri, wa niyatu min al-ahli bi an yaj'ala Allahu abnaahum fi khidmati dini al-azim, na vile vile mzazi aweze kuwa na nia watoto anaowazaa waweze kuwa ni wenye kufanya kazi ya Mungu, wal amalu ala dhalika, na kuhakikisha ya kwamba unafanya kitendo ambacho kinachosaidia hii kazi iweze kufanyika kweli kweli. Wa fi qissati imraati Imran wa ibnatiha Maryam bidayatu musharakatu almar'ati alfi'liya fi hamli hammi ad-dini walmusharakatu fi da'wati ilayhi walmuhafadhatu alayhi watafarrughu fi lahu. Katika hili jambo la huyu mama ambaye ni mke wa Imrani kuweza kumzaa huyu binti katika hii hali na kuweza kutaka aweze kuwa ni mfanyakazi katika mambo ya Mungu, ni dalili fika ya kuonesha ya kwamba musharaka wa mwanzo wa mwanamke kuweza kuyafanya mambo makubwa yanayoambatana na dini. Maryamu al-Azra, huyu Maryamu ambaye tunayemkusudia ni Maryamu al-Azra mwenye kuwa bikra. Walukibati Maryamu bil-Azrai, Maryamu ameitwa kwamba ni bikra, ay alfatatu albikri wal-uzra hiya wal-uzratu hiya albikara. Waqad warada fi qissati alhijrati ila alhabasha wa fihi anna an-Najashi qala lahum, ameitwa kwamba ni bikra na hili jambo limethibiti katika kisa cha wale ambao walioweza kuhama kutoka katika mji wa Makka wanakwenda katika mji wa Ethiopia huko Habasha, pindi Najashi alipokuwa amekabiliana na watu hao, amesema kuambia, ma taquluna fi Isa ibn Maryama, mnasema nini kuhusu Isa mwana wa Maryamu? Faqala lahu Ja'faru ibn Abi Talib, Jafari ibn Abi Talibi ambaye alikuwa ni binamu yake na Mtume akasema, naqulu fihi alladhi jaa bihi nabiyuna, tunasema kile ambacho kimethibiti kutoka kwa mtume wetu. Wa huwa abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Allah na mtume wake, wa ruhuhu, na roho yake, wa kalimatuhu, na neno lake, alqaha ila Maryami al-Azrai al-Batuli, ambalo limefikishwa kwa mwanamke aliyekuwa bikra anayejulikana kwa jina la Maryam. Kwa hiyo Jafari ibn Abdillahi pindi anazungumza na Najashi kuhusu Maryamu mama yake na Isa, alizungumza ya kwamba Isa ambaye umetuuliza ni mja wa Mungu, ni mtume wa Mungu, ni roho ya Mungu na neno la Mungu ambavyo ameviweka katika mwili wa Maryamu ambaye alikuwa ni bikra. Wa maana dhalika anna Maryama alayha salam, kwa hiyo maana hiyo ni kuwa Maryamu baqiyat azraa lam yamassuha basharun wa lam takun baghiya, alibaki katika ubikra, hakuweza kuguswa na mume katika maisha yake, wala hakuweza kuwa mzinifu, ni bikra moja kwa moja. Mariamu katika utoto wake alinyonya. Alinyonya wapi? Alinyonya kwa mama yake. Athnaa hamli zaujati Imrani bi Maryam, pindi huyu mama alipobeba mimba ya Maryamu, mata Imranu al-abu Salih, baba wa Maryamu ambaye anajulikana kwa jina la Imrani alifariki. Alifariki akiwa Maryamu tumboni kwa mama yake. Maana yake alipozaliwa hakumuona baba yake, alizaliwa ni yatima. Huyu al-abu Salih habru bani Israil wa abidiha, alikuwa ni padiri katika mapadiri wa kibani Israili au mwalimu katika walimu wa kibani Israili. Wa waladat imraatu Imrani wa sammat ibnataha Maryama. Kwa kuwa alifariki huyu baba pindi mama alipozaa Maryam, alimpanga kwa jina la Maryam. Wa a'adhatha billahi mina shaitani rajim, akamlinda huyu mtoto na shaitani. Watammat hadhihi al-umuru thalatha lahdhati alwilada, haya mambo yalifanyika pindi alipojifungua mtoto. Wabadaat fatratu alhadana fi riayati al-ummi, ukaanza sasa wakati wa malezi ambayo alikuwa ni malezi ya mama kumlea mwanaye. Wa in lam tuhadithna alayati an hadhihi alfatra ala wajhi at-tasrihi faqad asharat ilayha qabla kafalatiha, wal aslu fi dhalika an takuna al-ummu hiya duna ghayriha almuwakkalatu ilayha riayati at-tifli ar-radhi lima taqumu bihi min ar-radha'ati hawlaini kamilaini. Japokuwa Qur'ani haikuashiria moja kwa moja nani ambaye alimlea wakati huo, lakini inajulikana ya kwamba kawaida mtoto mchanga huwa analelewa na mama yake ili aweze kumnyonyesha kwa muda wa miaka miwili iliyokamilika. Dati ummu Maryam wa hiya hamilu, mama yake na Maryamu aliomba dua akiwa na mimba, fataqabbal minni, e Mungu nikubalie maombi yangu. Fakanat listijaba fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, majibu yakaja ya kwamba Mola wake amemkubalia maombi kwa majibu yaliyokuwa mazuri kabisa, qabulin hasan. Wa fi hadha dalilun ala anna an-nasi satulmahu fi tarbiyati Maryam shay'an fawqa ar-ridha innahu laysa qabulan adiyan innahu qabulun hasan. Watu wanazingatia ya kwamba kilichokubaliwa si kitu cha kawaida, bali ni kilichokuwa kizuri kabisa. Walamma intahati fatratu hadanati al-ummi li Maryam, pindi wakati wa kumnyonyesha Maryam ulimalizika, hana alwaqtu litafi imraatu Imrani bin nazri, imefikia wakati sasa aweze kutekeleza nadhiri ambayo aliyoweza kutoa ya kwamba mtoto inabidi aweze kumhudumia Mungu. Watukaddimuha ila dari libada, ili aweze kumkadimisha katika nyumba ya ibada, khadimatun lahu, aweze kumshughulikia Mungu kwa kuihudumia hii nyumba, haithu yuqimu salihuna wa ubadu bani Israil fi dhalika zamani, katika nyumba hiyo wenye kufanya ibada katika Banu Israili na wale ambao wamejitolea maisha yao kwa ajili ya Mungu walikuwa wanakaa katika nyumba hiyo. Wa hadha ma yuakidu mautu Imrani fi fatrati hamli zawjihi bi Maryam idh annahu law kana hayyan lama tanaza al-abiduna fi kafalatiha. Wa mimma yuakidu dhalika aidan annaha qalat wa inni sammaytuha Maryama wal'adatu anna tasmiyata al-mawludi yatawallaha al-aba. Kinachoashiria ya kwamba baba yake na Maryamu alifariki kabla Maryamu hajazaliwa ni kwamba alipokuwa mtoto mchanga, Banu Israili wale ambao walikuwa wanafanya ibada kwa wingi katika Banu Israili waligombana Au walishindishana nani ambaye atakayemlea Maryam. Wasingelishindishana kama baba yake angekuwa hai. Vile vile mama yake na Mariamu ndiye amempanga jina Mariam. Huyu mama asingempanga jina mtoto wake kama baba angekuwa hai, kwa sababu kawaida baba ndiye huwa anampanga jina mtoto. Lakini yote haya yanaashiria kwamba Mariamu alizaliwa akiwa ni yatima na baba yake tayari kisha kufariki. Alhasilu fatanazu jamaa min ahbari bani Israil hirsan ala kafalati Maryam bintu hibrihi bin kabir fama qissatu kafalatu Maryam. Kwa hiyo kilichoweza kutokea ni kwamba Banu Israili walipambana wakashindishana ili kuweza kupata fursa ya kumlea huyu mtoto yatima ambaye ameachwa na mwalimu wao mkubwa ambaye aliyekuwa akiwafunza. Lakini sasa ni kipi ambacho kilichotokea katika malezi ya mtoto huyu? Hilo ni somo ambalo tutakaloisoma katika siku ambayo itakayofuatia darasa hili. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tulichoweza kusema kikawa sahihi katika kuzungumzia mazungumzo haya yanayoambatana na Isa na mama yake Mariamu, kilichokuwa sahihi Allah Subhanahu wa Ta'ala akipokee na atulipe sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji. Pakiwa pako kile ambacho tumesema kimakosa, tunamuomba Mungu atusamehe kwa sababu ya upungufu wetu wa kibinadamu. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.